Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Again nimekutana na brother Mkwere, mzee wa Mizengwe, mzee wa kashikashi. Mambo vipi bro?
Poa, mambo yanakuwaje?
Fresh sana.
Shwari tupo.
Naona umependeza ile mbaya.
Maisha tu ya kawaida tu haya.
Ama vipi?
Imevunja kibubu.
Tukitazama kati ya wewe kina mzee Matata na wengine, inaonekana kabisa kwamba wewe una mafanikio makubwa kuzidi wao. Unajua tukizungumza mafanikio kuna muonekano na vitu vingine. Sawa? Unaweza kutuambia ni kwa nini kwamba wao wanaonekana kwamba bado hawana mafanikio, lakini wewe kwa muonekano wako tunaona una mafanikio. Je, kuna vitu unafanya nje na comedian au ni hiyo hiyo inakufanya wewe uonekane una mafanikio kuzidi wao?
Shughuli zetu zinafanana. Nikisema unasema mimi na mafanikio, labda nikuulize wewe, umeona namiliki kitu gani ambacho kuona tofauti na wenzangu? Kwa sababu naamini asilimia kubwa nilichokuwa nacho mimi hata wenzangu wanacho.
Tumeona wewe unamiliki magari, unamiliki biashara kama vile baa na vitu vingine. Lakini wao hatujai kusikia hata rumors kwamba wanamiliki vitu hivi na hivi kama wewe.
Unajua kuna biashara zingine za kujitangaza, lakini kuna biashara zingine ni za siri, lakini biashara zinafanyika. Umeelewa? Ingalau biashara ambazo ziko ndani ya serikali inazikubali. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kama Mizengwe huwa mara nyingi hatupendi kutangaza vitu ambavyo tunavyovifanya. Ndio hivyo, kwa sababu hata mimi sijatangaza kama na kitu fulani na kitu fulani, isipokuwa wananchi waliokuwa nao karibu ndio wanaotangaza, lakini si biashara za kutangazika kama nilizokuwa nazo mimi. Kwa hiyo naamini kwamba biashara ninazofanya mimi na hata wenzangu nazo wanafanya biashara zao. Kwa hiyo sioni tatizo kwamba mimi najishusha zaidi kuliko wenzangu, yanafanana.
Mkwere kama Mkwere ni moja kati ya marejendari wa comedian Tanzania. Sawa, akiwepo na wengine kama kina Bambo, kina Senga, kina Pembe. Lakini tukitazama tunaona kina Bambo, kina Pembe design kama wamepotea hivi kwenye game, lakini wewe ukiwa ni wa muda mrefu bado upo mpaka sasa hivi. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinafanya wewe na wengine ambao wapo bado mnaendelea kutrend wakati kina Pembe na kina Bambo ambao pia nao ni wakali wameshindwa kuendelea kwenye game?
Unajua kwanza sanaa, naweza nikasema sanaa kama sahani. Ukila kichafuka kioshwa, mwingine anatumia. Kwa hiyo siwezi kusema wenzangu ambao waliwataja kama wamepotea, hapana. Isipokuwa labda ubizi wa maisha yao, mazingira yao. Isipokuwa katika sanaa hii kupotea ni kitu cha kawaida, kwa sababu wengi wamepotea, sio yeye tu. Sawa, mtu mwingine anaweza kuona sanaa hii akaona ngoja nibadilishe upepo. Umeona bwana, nikaachana na masuala ya sanaa, nikafanya shughuli zingine. Kwa hiyo akifanya shughuli zingine, umeona bwana, lazima utasema kapotea, kwa sababu wewe mwenyewe tofautisha akifa msanii na akifa na mtu mwingine wa kawaida. Lazima msanii atajulikana na watu hata wa Tanzania au wadau wetu wanasema wasanii sasa hivi wanakufa. Si kwamba sisi tunakufa, hata wengine waende Muhimbili waone watu wengine ambao hawafahamiki wanaokufa. Ila isipokuwa sababu msanii ni kioo cha jamii ambaye unafahamika, ndio lazima utasema wanakufa wengi wasanii. Isipokuwa wapo walikuwepo, wapo na wataendelea kuwepo, labda tukisema amekufa, isipokuwa labda wamebadilisha upepo wa biashara au mazingira yao ya maisha ya utafutaji. Na
Mizengwe kama Mizengwe ni moja kati ya kundi kubwa sana ambalo limekaa muda mrefu kwenye game na linaendelea kufanya vizuri. Nilikuwa nikiwafuatilia muda mrefu sana. Wakati huo tupo nyuma teknolojia kwenye kuuza CD na DVD mitaani. Nilishawahi mimi kukutana na nyie Morogoro huko vijijini ndani mkiuza CD zenu. Lakini sasa hivi teknolojia imebadilika. Watu wengi wamehamia kwenye social network kama YouTube na sehemu zingine. Lakini Mizengwe hatuoni wasanii wa Mizengwe kuwa katika social network kama YouTube. Sawa? Wakati teknolojia imeshabadilika, unadhani ni kwa nini? Kwa nini nyinyi hamjahamia kwenye social network wakati wenzenu wamehamia kwenye social network na wanafanya vizuri?
Labda kwanza kwamba katika wasanii kama ulivyosema, kundi la Mizengwe lipo na litaendelea kuwepo na ni kundi ambalo lilodumu kwa muda mrefu likiwa pamoja bila kugombana. Lakini vile vile katika sanaa ya utafutaji, sisi mpaka tukaamua tuuze CD sisi wenyewe, nia na madhumuni kwamba kuweza kuwepo pamoja kwanza, kushirikiana na vile vile kuogopa kudhulumiwa, ndio sababu kubwa ya kuweza kufanya sisi tukauza CD sisi wenyewe. Lakini ukiangalia upande wa pili kwamba kwa nini hatujajihusisha kwenye masuala ya YouTube, unajua sisi hatutafuti umaarufu. Kama mimi Mkwere sitafuti umaarufu, isipokuwa natafuta pakei. Umeelewa? Sasa kuna watu bado hawajafahamika, lazima wataanza na YouTube, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nikiongea niko kwenye station yangu bado mpaka sasa hivi naonekana. Ina maana kwa wiki nzima naonekana mara nne, mara nne au mara tano. Yaani kasoro siku mbili tu sionekane. Kwa hiyo sina shida ya umaarufu kwanza, nina shida ya kipato. Kwa hiyo hata kwenye kule kwenye YouTube Watu ndio wanaangalia kwamba wakimbilie wapi. Si umeelewa? Umeona nitafahamika wapi nijulikane. Watu ujue, yani kutafuta umaarufu ni shida. Nakwambia kutafuta umaarufu ni shida. Kama unabisha wewe mwenyewe angalia watu wanaotumia gharama nia na madhumuni kutafuta umaarufu wangapi. Lakini mimi situmii hata mia kutafuta umaarufu wangu. Ninao. Kwa hiyo ninachotafuta mimi sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo wale kwenye YouTube sisi tunaangalia wanachokifanya. Sijui kiasi wanachopata kwa sababu wanalipwa, kila mtu na siri yake na huko YouTube. Ila isipokuwa sisi tunaangalia kile kitu ambacho tunachokipata sisi wenyewe moja kwa moja kinaingia mikononi mwetu. Kwa hiyo sisi tunachohangaikia ni utafutaji wa riziki, tunapata sawa. Wale wanaohangaika sana kwenye YouTube kwanza wanataka kujitangaza. Sumeelewa, wanataka kujitangaza licha wanapata kipato. Vile vile wanajitangaza. Sumeelewa. Na siwezi kusema kwamba wanafanya vibaya, hapana. Kwa sababu YouTube sasa hivi ndio utandawazi uliokuwepo sasa hivi wa kujitangaza kwa wasanii hawa, hata kuna shughuli mbalimbali, umeelewa, biashara ni ndio sehemu ya kujitangaza. Instagram, YouTube, Facebook ndio vitu vya kujitangaza. Kwa hiyo sisi tunatafuta pesa.
Mkwele kama Mkwele ni moja kati ya marafiki wa karibu sana wa MC Pilipili.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mkwele, wewe umeoa kabla ya MC Pilipili na una watoto, inamaanisha kwamba una familia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na MC Pilipili sasa hivi pia naye ameoa, ana mke. Lakini MC Pilipili tumemwona aki show off sana na shemeji yetu kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine akitembea yuko naye. Lakini Mkwele tangu ameoa hata siku moja tujaona akitrend kwenye mitandao ya kijamii na shemeji yetu na nini na nini. Unataka kutuambia kwamba kwa nini MC Pilipili ana show off sana na shemeji yetu, kwamba anapenda show off na wewe hupendi show off? Unalizungumziaje hilo kwamba kwa nini hivyo yani?
Unajua mapenzi yana staili yake. Kila mtu ana staili ya mapenzi. Sio ya ndani, mapenzi. Kwa mfano mtu mwingine ana nyumba yake nzuri, kila kitu kiko sawa, lakini siku anaweza kaamua ngoja nitoke na mke wangu na familia yangu nikaenda kutafuta hoteli fulani tukalala. Kwani kwake hana? Isipokuwa ni maisha ambayo amejipangia. Na hata yeye MC Pilipili kumtangaza mara kwa mara mke wake ni jambo la haki kwake, kwa sababu ni mke wake. Si umeelewa? Ni mke wake, ndio mwenza wake. Lazima yani atangaze hata dunia nzima. Ndio maana mapenzi unaweza kuwa natamani nitangaze dunia nzima kwa kuwa fulani nampenda. Kwa hiyo siwezi kukaa mimi nikamwona labda MC Pilipili mshamba, kwa nini anajitangaza na mke wake? Ni mke wake. Sasa mtangaze nani? Si umeelewa? Si mke wake ndio mwenza wake. Lazima ana haki. Hata mama kama mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu mke wangu naye ningependa kufanya hivyo, ningependa, lakini sio dhamira yangu au sio mapenzi yangu kufanya hivyo, kwa sababu na mimi na protocol zangu ni familia. Pilipili ana protocol zake kwenye familia. Ndio maana hata kwenye maisha unaona kwamba nimeanza kuoa mimi alafu kaja kuja kuoa Pilipili. Kwa hiyo hata muda wa kuoa ulikuwa tofauti, kwa sababu kwa hiyo Pilipili ni muda wake, acha mtangaze mke wake sababu anampenda, acha mtangaze. Siku akimchukia utajua kama leo kumbe umeachana, umefanyaje? Hapana. Lakini sipendi ifike huko. Lakini huu ni muda wake, yule ni mpenzi wake, sasa hivi ni mke wake. Kwa hiyo ni muda wa kuweza kutembea naye muda wote. Unajua mke kama kufuli, Si umeelewa? Ukifungua unajua lazima ukifungua lazima funguo unaye wewe. Sio, kwa hiyo ni siwezi kumuona mshamba. Ni haki yake.
Nikizungumza kama Mkwele, nikimzungumzia Mkwele ni mtu ambaye nikifananisha Mkwele labda na celebrity mwingine kama Diamond, Mkwele ni mtu mzima sana kwa Diamond na mtu ambaye umeweza kukaa vizuri na familia yako, nikimaanisha na mkeo pamoja, bila sekeseke, bila rumors zozote, bila kiki, bila nini. Lakini tukija kwa celebrity kama Diamond Platnumz, yeye amekuwa ni celebrity ambaye adumu sana kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, sawa? Amekuwa akiachaacha wanawake sana. Wewe kama Mkwele ambaye umekaa muda mrefu na umetulia na familia yako vizuri kabisa bila shida yoyote, hatujawahi kusikia kwamba umeachana na shemeji yetu au umedundana ama nini ama nini. Lakini Diamond tumeona anachukua anaacha. Hapa juzi kati ametoka kuachana na Tanasha. Story nyingi sana zimeongeleka na nini na nini. Wewe unazungumziaje kwenye hilo?
Sitaki nimzungumzie Diamond kwa sababu ana maisha yake, ana utafutaji wake. Na kama ulivyosema labda mimi mkubwa kuliko Diamond, ni kweli. Na hata alivyo Diamond alivyoanza, lakini mimi alinikuta kwenye tasnia hii, ingalau fani ziko tofauti. Kwa hiyo Diamond ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Nilichokifanya mimi sio Diamond, nilichokifanya mimi kwanza nilimchunguza mke wangu kwa muda mrefu. Nikaangalia mazingira kwamba ya kwangu mimi na yeye anafanana. Pili, mimi kama mimi nilichokifanya kwamba nimependa niwe na mwanamke ambaye hatufanani kazi zetu.
Umeelewa? Ndio maana mke wangu yani ukimuona kwenye mtandao ni mara chache. Si umeelewa? Kwa hiyo nimeangalia kwamba nikioa mwanamke ambaye anafanana kazi na mimi, maarufu kama mimi, tutagombana. Kwa sababu itakuwa mume nani kama kambale. Mke ndevu, mume ndevu, kitu ambacho kiwezani. Kwa hiyo mimi nilianza kuchunguza kwanza. Mimi kama mimi, simuongelei Diamond. Kwa hiyo nimevichunguza vitu vingi, nia na mazumuni niweza kupata mke bora. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi ukiniambia labda niache mke wangu au nafikiria baadaye tutaachana, hata siku moja. Na wala sifikirii labda kumuolea mke wangu mke mwingine kwa kuwa dini yangu naruhusu, wala sifikirii hilo. Nampenda sana mke wangu, nimemchunguza, ananivumilia vingi, hata mimi na makosa yangu. Si umeelewa? Je, kama mke wangu angeniacha mimi ningeenda kwa mwingine kaniacha?
Swali la mwisho la kizushi. Katika group lenu au katika kikundi chenu cha Kashikashi, kuna dada mmoja tu katika kundi hilo. Na story chini ya carpet kwamba tulishawahi kusikia una date na huyo mdada. Je, kuna ukweli wowote?
Hamna kitu kama hiko. Sio mimi tu, sio wanaume tuko wanne mle ndani. Hakuna hata mmoja ambaye ana mahusiano na yule dada. Tunamheshimu kama dada yetu. Na kwenye kundi ukishaingiza mapenzi linakufa.
Lakini tushawahi kusikia kwamba katika kundi lote kwa nini watu wakutaje wewe, kwamba tukasikia kwamba una date naye, ni kweli?
Anayekujadili anakukubali, si kwa ajili ya kudate tu, isipokuwa kwenye kazi yako. Lakini nakuhakikishia kitu hicho hakipo na wala sifikiri hiko. Kwa sababu nikifanya hivyo au wenzangu wakifanya hivyo, naamini kundi letu litayumba. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo kwetu.
Poa poa, asante kwa muda wako. Mimi niseme nashukuru sana bro.